Moja kwa moja tunaelekea kwenye sekta ya uchukuzi. Mwanza. Naibu Waziri wa Uchukuzi David Kihenzile ameagiza kukamilika kujengwa haraka jengo la abiria pamoja na la kuhifadhia mizigo katika uwanja wa ndege wa jiji la Mwanza. Waziri Kihenzile ametoa agizo hilo leo Februari 28 mwaka 2024 alipozungumza na watumishi wa taasisi zinazohudumiwa na wizara hiyo katika ziara yake ya kikazi jijini Mwanza, ambapo ameanzia ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi kuu ya CCM mkoa wa Mwanza, kabla ya kuendelea na majukumu mengine ya kiserikali. Akizungumza na watumishi hao, Waziri Kihenzile ameanza kwa kusema:
Nimeona jengo la VIP, nimeenda TCAA, TMA, yako mambo machache sana labda ambayo ningeweza kusisitiza. Na kabla sikusisitiza, ni waombe mfikishe salamu zangu za pongezi kwa watendaji wakuu wa taasisi zenu, mtendaji mkuu wa TMA, mtendaji mkuu wa TCAA na mtendaji mkuu wa TAA kwa usimamizi wao mzuri wa mashirika au taasisi hizi za umma. Pamoja na pongezi hizi, yako mambo kama manne hivi nitayagusia. Jambo la kwanza, ninyi ni mashahidi. Tumetoka ofisini kwa mkuu wa mkoa, tumekwenda Chama cha Mapinduzi, tukaja hapa. Kilio cha wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, kilio cha wabunge tuliokutana nao pale na hata kule bungeni, swali lao namba moja ni lini jengo la abiria bora lenye hadhi ya uwanja wa Mwanza litakamilika. Namwagiza mkurugenzi wa viwanja vya ndege aharakishe mchakato kuhakikisha kwamba jengo la abiria hapa linakamilika haraka iwezekanavyo. Mchakato wa ujenzi uanze. Najua kuna hatua za manunuzi zinaendelea. Uharakishwe na tujengewe jengo zuri kubwa lenye hadhi ya Mwanza. Na kuna malalamiko kuhusu VIP kwamba ni ndogo. Nimewajibu waheshimiwa wabunge kwamba tayari Rais Samia ameidhinisha fedha jengo hilo liwe na hadhi ya VIP, watu mashuhuri, wafanya biashara na viongozi. Sasa Rais akishaidhinisha fedha, ni jukumu letu watendaji kuharakisha mchakato ili wana Mwanza wapate kitu wanachokistahili. Na wewe meneja wa kiwanja hiki, simamia hilo, wasiliana na mtendaji mkuu. Amefanya kazi kubwa, nimetembea viwanja vingi nchi hii, amesimamia vizuri sana. Sasa tunamtaka na hiki akasimamia haraka iwezekanavyo, ikiwezekana hata msiweke mkataba mrefu, mwaka mmoja, miezi 10, chini ya hapo jengo likamilike. Kwa mkandarasi kama hana uwezo wa kufanya ndani ya muda asipewe kazi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nimeona jengo la mizigo ile cargo, na nimesikiza taarifa ambayo mmenipatia, na moja ya mambo ambayo Mheshimiwa Waziri aliniambia nije niyatupie jicho la kipekee ni hilo. Unajua Mwanza ni kitovu cha uzalishaji. Katika samaki waliovunwa mwaka juzi au mwaka jana, kuelekea mwaka jana, tani 496,000, karibu tani 293,000 walivunwa ziwa Victoria. Asilimia 59 ya samaki waliovunwa walivunwa ziwa Victoria. Katika samaki waliopo kwenye maji fresh water, kwenye maziwa nchini, tani 2,600,000, samaki Tani 2,200,000 wako Ziwa Victoria. Katika Ziwa Victoria lote lililopo, 51% ya ziwa lile iko Tanzania. 6% iko kwa wenzetu wa Kenya. Inayobaki asilimia kama 44 iko Uganda. Maana yake ni nini? Sisi tunapaswa kuhakikisha tunanufaika vizuri na ziwa hili kuliko mtu mwingine yeyote. Lakini pia ukanda huu wa kanda ya ziwa, Mwanza ndio hub, ndio kitovu. Na waagiza mamlaka ya viwanja vya ndege, kamilisheni mchakato mara moja wa ujenzi wa jengo la mizigo na ianze kutumika. Tuhifadhie samaki, tuhifadhie mboga mboga na fimento cold room,
Ndio.
pamoja na bidhaa zingine mbalimbali. Rais wetu, kama kuna kitu ambacho hatopenda kukisikia kutoka kwetu kwenye wizara, na kama kuna kitu ambacho Mheshimiwa Waziri tutakuwa hatukumtendea haki ambaye ndio msimamizi wa sekta yetu, ni kuendelea kusuasua kwa ujenzi au kukamilika redesigning ya jengo hilo. Kwa hiyo tamjulisha mtendaji mkuu leo, wekeni mkakati, mimi ni upate na Mheshimiwa Waziri upate mara moja. Najua linawezekana, sitoi maelekezo ambayo hayatekelezeki. Kama nilivyosema, mmefanya maeneo mengine, fanyeni Mwanza. Na mkifanya Mwanza, mmefanya Lake Zone yote. Na kwa kufanya hivyo, na uhakika mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa wa Mwanza, Mneki, na katibu na viongozi wetu wa CCM watafurahia sana, kwa sababu ndicho kilio cha chama hapa. Lakini namba 3, ninawaagiza pia mamlaka ya viwanja vya ndege. Tazama Mwanza ilivyo, kama nilivyosema ni hub, kitovu sio tu cha mikoa bali cha nchi za maziwa makuu hapa. Airport hii anzeni kuipandisha hadhi iende kuwa ya kimataifa, iwe ni uwanja wa kimataifa wa Mwanza. Kamilisheni mchakato wa kujenga mahoteli. Wenzetu wa MSL nimeongea nao leo, nao wenzetu wa kampuni yetu ya meli nao wanaanza mchakato wa kujiandaa. Mkitaka kuleta utalii, ndege za kitalii hapa, waende wakawatembeze ziwani. Utoke hapa uende Uganda kutalii. Mkikamilisha hilo, ndege hazitatua Arusha kwenda Serengeti, zitatua Mwanza kuelekea Serengeti. Sasa hatuwezi kuwa na uwanja wa kimataifa ambao vitu vyake bado viko chini. Hatuna jengo la abiria, kuna vitu. Kwa hiyo hebu anzeni kujiposition. Lakini sio hilo tu, anzeni kufanya mazungumzo na mashirika mbalimbali ya ndege ya kimataifa, yatoke nchi hizo yaje hapa. Tuna samaki, tuna madini, tuna utalii, vyote hivyo vinatosha kufanya uwanja huu kuwa kimataifa. TMA na TASAC, nyie endeleeni kutoa huduma zenu kwa weledi, mkijua uelekeo wa nchi ni nini. Tumeelewana? Lakini pia namkumbusha mtendaji mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege kuendelea kusimamia nidhamu ya watumishi. Tunaelewana eh? Kusimamia nidhamu ya watumishi. Watumishi wakiwa hawana nidhamu, huwezi kuzalisha. Hilo sitaliongea kirefu sana. Naamini mmenielewa nyie wote ambao mlikuwa kwenye ziara ya leo.
Ndio mkuu.
Ni wajibu Simamia watumishi uliopewa watimize majukumu yao pasipo kuwaonea, lakini pasipo kulengalenga. Sawa sawa, eh? Kwa kufuata taratibu zilizowekwa katika nchi yetu. Ni kuonea mtumishi hata kama ni mdogo kiasi gani. Tenda haki na usiogope kuchukua hatua. Si kama naeleweka? Yaani usiogope kunyosha rula hivi. Wewe nyosha rula. Hiyo simfuate mtu kama nafanya hiki kwa ajili ya mkoma fulani. No, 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 that's bad. Tukifanya hivyo tutakuwa tunamsaidia rais wetu.